Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayeongea nawe ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi, askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God. Naendelea kutoa wito wa kushirikisha juu ya ununuzi wa gari la Injili. Tunayo mipango mwaka 2026 ya kuweza kupita kwenye vijiji na miji tukihubiri habari njema za Yesu Kristo. Biblia inasema watakwendaje wasipopelekwa, na watahubiriwaje kama hakuna mhubiri? Ni mizuri kama nini miguu ya watu watangazao habari njema. Ndugu yangu, gari kama unavyoliona hapo mbele, tunahitaji gari la namna hiyo. Nimetembelea kiwandani. Tunahitaji kuzunguka Tanzania nzima, vijijini na mijini. Tunahitaji hilo gari ambalo ni jukwaa, lina vyombo, lina generator, lina na kiofisi kidogo. Maana yake tukifika sehemu kwenye kijiji chochote, tunapaki gari letu, tunahubiri habari njema za Yesu Kristo. Sambamba na hilo, tutakuwa na pickup ambayo nayo hali kadhalika itakuwa inafanya kazi ya kusafirisha au mafundi mitambo pamoja na kutangaza habari za Injili kwenye vichochoro vya vijijini kwa ajili ya kualika watu kuja kwenye mkutano. Na hiyo pickup kama unavyoiona ina PA system, ina vyombo na vipaza sauti ndani moja kwa moja. Pickup hiyo kuinunua ni dola 33,000 na gari hili kulinunua ni dola 130,000. Kwa ujumla tunahitaji dola 163,000 tukijumlisha na usafiri kutoka kiwandani mpaka hapa Tanzania tunahitaji dola 180,000 mpaka dola 200,000. Kwa nikuombe, kwa nia ile ile ya kumtumikia Mungu, kwa nia ile ile ya kuwekeza kwenye kazi ya Mungu, kwa nia ile ile ya kuhubiri injili za Bwana wetu Yesu Kristo, unaweza ukawekeza sadaka yako kwenye udongo ulio mzuri. Kwa miaka 25 hii nimehubiria watu wengi, nimeombea watu wengi, na Bwana ametumia mikono yangu hii kuwafungua waliofungwa. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Inawezekana uko mkoa fulani, lakini nimekuhudumia. Inawezekana upo kanisa fulani, lakini nimekuhudumia. Inawezekana uko wilaya fulani, nchi fulani, nimekuhudumia. Nipe nafasi na mimi unihudumie. Hutanihudumia kwa maslahi binafsi. Natamani sasa huduma hii ambayo nimeifanya kwa miaka 25 ndani ya kanisa, nianze kutoka nje nihubiri miaka mingine 25. Nina wito na mzigo mkubwa wa kuhubiri Injili. Nataka niipite nchi hii nikihubiria, nilete watu wengi kwa Yesu. Muda niliokaa ndani ya kanisa nikifundisha na kuweka misingi ya kanisa, sasa ninao watu wa kufanya kazi nyuma yangu ambao wanaweza kufanya kazi vema, ambao nimewaandaa. Niombe unishike mkono kwa sadaka yako ya kununua gari la Injili. Namba yangu ni 0718 2671 71, namba ya sadaka hiyo, na 0754 36 78 26.
Hiyo ni namba ya sadaka pia, kama unavyoziona zinapita hapo. Lakini pia tuna akaunti yetu ya kuchango huo kama unavyoziona hapo. Tuna akaunti ya Equity Bank, tuna akaunti ya CRDB. Wekeza kwenye udongo mzuri. Bwana aikumbuke sadaka yako, na Bwana aitakabali dhabihu yako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Ubarikiwe. Karibu tuwekeze kwenye kazi ya Mungu. Amina. Andika somo letu, urithi wa udhamini wa mdhamini kupitia zaka. Kitabu cha Ibrania sura ya 12 mstari wa 16 hadi wa 17. Asiwepo mwesherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Twende Waebrania sura ya 7 na ule mstari wa 22. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Inua mikono yako juu. Baba Mtakatifu, tunaanza neno lako la uzima. Naomba neno hili likawe uponyaji kwetu sisi, na kila anayesikia Mungu mpe sikio la kusikia. Tupe uwezo wa kufahamu na kuelewa neno lako Baba. Twakabidhi ibada hii mikononi mwako. Naomba litumie kama chombo chako Mungu. Midomo yangu na ikabidhi kwako, chini ya agano lako la udhamini. Ninalolisema liwe lako, chini ya agano lako Kristo Yesu. Najiweka mikononi mwako, naiweka ibada hii mikononi mwako. Tawala mfalme na uonekane kwetu wote, tuseme amina. Makofi ya shangwe. Somo letu lina malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza la somo, tuweze kutambua agano la mdhamini kupitia sadaka aina ya zaka, ili tuitumie kushughulikia roho za urithi zilizobeba mazuio ya kiagano. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 9, ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi asimamishe la pili. Kwa hiyo hapa msisitizo ni kuondoa agano la kwanza lililobeba mazuio ya kiroho, mazuio ya kiuchumi, na tunasimamisha agano la pili lililobeba baraka za kiroho na baraka za kiuchumi. Lengo la pili la somo letu, utoe zaka kiudhamini ili ikupe sauti kwenye mfumo wa ulimwengu wa roho wa uchumi hapa duniani. Utoe zaka kiudhamini ili ikupe sauti kwenye mfumo wa ulimwengu wa uchumi hapa duniani. Twende Malaki sura ya 3 ule mstari wa 10 hadi wa 12. Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaitieni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Lengo la tatu la somo, utoe zaka kamili, sio bora zaka, ili Bwana akudhamini katika haki na kweli, upate kibali na mema. Utoe zaka kamili, sio bora zaka, ili Bwana akudhamini katika haki na kweli, upate kibali na mema. Zaburi 119 ule mstari wa 122, uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinione. Lengo la somo letu la udhamini, yako malengo matatu hayo, lakini nataka nikufundishe leo uweze kuona kwamba utoaji wa zaka upo kiagano. Mkristo uliyeamini, maisha yako yapo kiagano. Wewe unaishi ndani ya agano. Yesu anasema Mathayo 26 ule mstari wa 26 hadi wa 28, anasema hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Mkristo ambaye anaamini katika damu ya Yesu anaishi ndani ya udhamini wa agano. Kwa hiyo hakuna maisha nje ya agano. Kwa wale wote waliompokea Yesu Kristo wameingizwa katika agano kwa njia ya imani. Na kwa sababu ya imani hiyo, Biblia inasema mwenye haki wangu lazima aishi kwa imani, na imani ipo kiagano. Kwa ndani ya agano kuna aina ya maisha. Kwa kama wewe ni Mkristo, huna maisha nje ya agano, maisha yako yako ndani ya agano kiimani. Kwa hiyo hutaweza kufanikiwa nje ya agano, hutaweza kushinda nje ya agano, hutaweza kumiliki na kutawala nje ya agano, hutaweza kwenda mbinguni nje ya agano. Kwa ndio maana tumesoma Waebrania 7:22. Biblia inamtambulisha kwetu Yesu Kristo kama mdhamini wetu kiagano. Kwa hiyo si mimi ninayeishi, si wewe unayeishi, bali Kristo ndani mwetu aliye mdhamini wetu. Sema amina. Kitu kimoja wapo kinachoweza kubadilisha urithi wako uliorithi toka kwa baba zako na mama yako ni utoaji wa zaka kiagano. Kwa hiyo zaka ni lango. Imeandikwa wapi zaka ni lango? Malaki sura ya 3 mstari wa 11. Anasema kwa ajili yenu watoa zaka nitawafungulia madirisha na kuwamwagieni baraka. Kwa hiyo unapotoa zaka kiudhamini, maana yake Mungu anakufungulia madirisha ya mbinguni, na kama mbinguni kuna madirisha, basi kuna na malango mbinguni. Isaya 60:11. Bwana anasema na malango yako yawe wazi daima. Malango yako yawe wazi. Kwa hiyo unapotoa zaka, maana yako unafungua lango. Lango la nini? Lango la kiudhamini. Malaki 3:11, kwa ajili yenu, kwa ajili yako nitamkemea alaye, ili asile mzabibu wako, ili asile biashara yako, ili asile maisha yako. Lazima kuwepo na tukio lililotokea ambalo ni utoaji wa zaka kamili. Isaya 60 ule mstari wa 11, malango yako naye yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri. Kwa unapotoa zaka, maana yake unafungua lango la watu kukuletea utajiri. Kwa Biblia inasema ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Maana yake utoaji wa zaka kiagano kwenye lango la udhamini unafungua lango la watu wa mataifa kukuletea utajiri. Malaki 3:11. Bwana anasema atamkemea alaye. Swali la kwanza, alaye anakula nini? Kama Mungu anasema atamkemea alaye, maana yake wewe unayekemea wale wanaokula mizabibu yako bila kuwa na agano la udhamini ni kupoteza muda. Biblia inasema nitamkemea alaye. Anayekula anakula nini? Kitu cha kwanza ambacho kinaliwa kinaitwa mtaji. Huyu anayekemewa anachokula anakula mtaji. Kitabu cha Yoeli 1 mstari wa 10 anasema mbegu zimefia shambani. Kwa hiyo mbegu maana yake ni mtaji. Kuna watu ambao tumepeleka mitaji ikafia tulikoipeleka.
Ukitaka mtaji wako usife, utolee zaka ili Mungu audhamini kwenye mzunguko wa kibiashara. Kwa hiyo sio swala la kukemea, anakemea kupitia sadaka inaitwa zaka. Hiyo utaisoma Mambo ya Walawi 27:30. Anasema na zaka ya mbegu. Kwa hiyo unapoitolea zaka yako, Mungu anaidhamini. Anamkemea alaye, akitaka kula mbegu, akitaka kula mtaji anakemewa. Alaye anakula nini? Kitu cha pili kinacholiwa, alaye anakula faida. Unaweza ukawa na biashara isiyokuwa na faida, lakini unaenda sokoni, mwaka wa kwanza ukui, mwaka wa pili uongezeki, uko vile vile umedumaa. Kwa nini? Yuko alaye anakula faida. Imeandikwa wapi hiyo? Twende Ayubu 20:15. Biblia inasema amemeza mali, mali imezalishwa ikamezwa. Kitabu cha Hagai 1:6, twende. Anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, kwa sababu ukwenda na mdhamini. Kweli umelima, kweli umefuga, kweli umeweka shambani, vimeliwa. Alaye anakula mzunguko, anakula mzunguko wa biashara, mzunguko wa kazi. Maana yake unaweza ukawa na duka, lakini wateja hawaji dukani. Alaye kawara, alaye kawazuia. Hiyo ni Ufunuo 18:11. Anasema na wafanyabiashara wa nchi wanaomboleza kwa sababu hakuna mtu anayenunua bidhaa zao. Baba, mama, unaweza ukawa na duka. Baba na mama, unaweza ukawa na biashara, lakini haina mzunguko. Alaye kara wateja, hajara hela yako, hajara ofisi yako, umeweka biashara iko vile vile kama jana na juzi. Niongea na wafanya biashara wanaelewa. Alaye anakula nini? Anazuia mzunguko wako. Una cha kuuza, hakuna anayenunua. Unataka kununua, hakuna anayeuza. Kwa hiyo unajikuta upo tu. Alaye anakula nini? Kitu cha nne, alaye anakula kesho ya mtu. Alaye anakula vitu vinne. Cha nne ni kesho. Kesho ya mtu ikiliwa haipo. Maana yake unapowekeza, unawekeza kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo ikipigwa leo, maana yake kesho yako imepigwa. Twende kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 2, ule mstari wa 19 hadi wa 22. Alaye anakula nini? Watu wa mjini wakamwendea Elisha wakamwambia, Bwana, hapa tukahapo ni pazuri, hapa tukahapo ni pazuri kama unavyoona, lakini kila tunachofuga, kila tunacholima kinazaa kufa kufa, kinazaa mapooza. Kwa hiyo hatuna kesho. Kwa hiyo kesho ya mtu ikiliwa haizai chochote. Kwa kuna watu wengi kwenye maisha yao hawana wanachokifanya cha kushoto wala cha kulia. Sasa sadaka ya udhamini kazi yake mojawapo, unapotoa zaka kwenye lango la udhamini ikudhamini, yenyewe inajieleza, nitamkemea alaye asile. Malaki sura ya 3 mstari wa 11, Bwana anashuka mwenyewe kukemea. Yeye alaye hata kula, hata kama na njaa hali, hata kama amepanga kufilisi hata kufilisi, kwa sababu Bwana anakuwa mtetezi wako, anakuwa mdhamini wako, ili upate mema, wenye kiburi wasije wakakushinda. Katika ulimwengu wa roho, andika, kila agano la udhamini lilipo lina mdhamini yeye aliyelifanya. Agano la udhamini, ukitaka Yesu awe mdhamini wako, lazima uingie naye makubaliano ya kiagano. Hali kadhalika na upande wa giza, na wao wana maagano yao yanayotegemea miungu yanawadhamini. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 8:18, Bwana anatudhamini sisi. Anasema, mimi ni Bwana Mungu wako, nikupaye nguvu za kupata utajiri, ili niifanye imara agano langu. Kwa Bwana akikupa mali, maana yake yeye anatajirisha agano lake. Kwa Bwana anasema analitajirisha agano lake ili kulifanya liwe imara. Baba, mama, ukikaa chini ya agano la udhamini, hilo agano la udhamini ndani mwake kuna kitu kinaitwa utajiri.
Kwa hiyo sisi tunapata mali sio kutoka kwa mababu zetu na mabibi zetu, bali tunapata mali toka kwenye agano la udhamini ambalo Yesu Kristo ndiye mdhamini wetu. Wakorintho wa pili 8:9. Biblia inasema Kristo amefanywa maskini kwa ajili yetu, ili baba, ili mama, ili kijana atakayeamini apokee utajiri wa kiagano. Kwa hiyo Mkristo kuishi maisha bila mali, umejipiga shoti mwenyewe. Dai mali zako na chenji yake. Hakuna andiko linalokuunga mkono wewe kuwa maskini. Kwa hiyo agano tulilo nalo halibebi kitu kinachoitwa maskini, halibebi kitu kinachoitwa umaskini, halibebi kitu kinachoitwa magonjwa, halibebi kitu kinachoitwa mauti, halibebi kitu kinachoitwa utasa, halibebi kitu kinachoitwa hali mbaya. Usijibebeshe mizigo isiyo ya kwako. Hata kama baba zako walikuwa maskini, wewe upaswi kuwa maskini. Kwani unabeba mizigo ya ukoo? Wewe umekombolewa. Agano lako limebeba vitu vitano, andika. Kitu cha kwanza, agano tuliloliingia katika Yesu Kristo limebeba kitu cha kwanza, limebeba baraka dhidi ya laana. Kwa hiyo mimi na wewe hatutembei chini ya laana. Hata kama kwenye ukoo kuna laana kuanzia mlangoni mpaka chumbani, havikuhusu. Utapita katikati yao na utashinda. Wagalatia 3:13 mpaka 14 anasema Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu ili baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa. Kwa kama unataka ubarikiwe kimbingu mbingu, fata Ibrahimu. Biblia inasema wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Kwa agano alijabeba laana. Agano linatupa haki ya kuishinda laana. Na wewe katika Yesu Kristo, kuwepo laana nyumbani, kuwepo laana kwenye ukoo, wewe unatakiwa kuzishinda kwa damu ya mwana kondoo. Ufunuo 12:11. Nao wakamshinda walioshindana, walioamua kupambana kwenye lango, ili Bwana awe mdhamini wao, wakashinda kwa damu ya mwana kondoo. Lakini jambo la pili lililobebwa kwenye agano letu, agano letu ni agano la uzima, sio agano la mauti, sio agano la misiba, sio agano la kufa. Agano letu ni agano la uzima katika yeye Yesu Kristo aliyefanya agano. Mimi na wewe tunapokea uzima. Nimesema ni agano la uzima. Kitabu cha Hosea 13:14 anasema nitakukomboa na nguvu za kaburi. Lini? Unapoingia kwenye agano. Kwa kama hautaki kufa, kama hautaki msiba, usile zaka. Kwa hili agano ni agano la uzima ambalo ukila zaka wafa. Kwa Bwana amekupa agano lake. Kwa kama unataka uzima kwenye biashara, unataka uzima kwenye kazi zako za mikono, lazima uwe mwaminifu kutoa fungu la kumi kamili. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume anzia mstari wa kwanza hadi wa 11. Tunamuona Anania na Safira walikufa. Kilichowaua ni nini? Zaka. Biblia inasema waliuza shamba, waliuza ardhi, wakaficha sehemu 9, wakaleta sehemu moja. Biblia inasema kilichofanyika pale, wakafa. Kosa la Anania na Safira sio kuvuta bangi. Kosa la Anania na Safira sio uzinzi. Kosa la Anania na Safira ni kula cha Mungu. Na wewe ukitaka usife, usile cha Mungu. Ukitaka biashara yako ife, endelea kula zaka. Bwana anasema atamkemea alaye pale utakapotoa zaka kamili kiudhamini ukaiweka mbele za Bwana. Zaka sio haki yako, sio mali yako, ni mali ya Mungu. Je, mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? Ni kama unavyoweza kusema kwamba Bwana, mimi pumzi ni ya kwangu, pumzi ni ya Mungu. Andika, zaka sio haki yako, ni mali ya Mungu kama ilivyo pumzi. Kwa hiyo hakuna hapa mtu anaweza kujiongezea pumzi. Kwa zaka ni pumzi ya biashara. Kwa hiyo unapokula zaka ni kama vile umemkaba Mungu. Kaangalie Biblia inasemaje ya Kiingereza kwamba mwanadamu anaweza kumkaba Mungu. Je, mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? Malaki sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 12, kasome. Je, mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? Lakini anasema nyinyi mmeniibia zaka. Kwa hiyo msisitizo wangu hapa, Sipo kwenye zaka, ni jinsi zaka inavyoweza kukudhamini. Kwa hiyo ukikataa mdhamini, maana yake wafa. Na kufundisha Mkristo usiye na mganga wa kienyeji, huna babu wa kuagulia, huna mzimu unaokulinda, wewe unalindwa na Mungu kiagano. Ishi kwa nidhamu. Kwa usiwaige wa Kristo ambao wanasali halafu dakika mbili wako kwa sangoma. Hao achana nao, hao wana Mungu. Naongelea Mkristo anayemtegemea Mungu, hana irizi, hana babu, hana fundi, hana mganga, bali mganga wake ni Mungu. Huyo lazima tumfundishe aishi kuishi kwa maaminifu. Piga makofi ya shangwe na vigeregere, amina. Kwa hiyo hapa usijifananishe na mtu. Ninaongea na wewe mweupe kama mie, usiye na irizi, usiye na mganga. Hautashindana na hautafanikiwa kwenye maisha kama utampa Mungu nafasi. Kwa hiyo andika misingi 7 ya urithi kiudhamini kupitia zaka kiagano. Msingi wa kwanza, zaka ni lango linalounganisha ulimwengu wa roho ufanye kazi na ulimwengu wa mwili wa mtoa zaka kiuchumi. Zaka ni lango linalounganisha ulimwengu wa roho ufanye kazi na ulimwengu wa mwili wa mtoa zaka kiuchumi. Utasoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 14 mstari wa 17 hadi wa 20. Utamuona baba yetu wa imani Ibrahimu alipotoka kumpiga Kedorlaoma, jambo la kwanza kuanza kula alivyovipata, alianza kutoa zaka. Hii zaka ikamfungulia lango Ibrahimu, akapewa agano la udhamini toka kwa Mungu aliyepokea ile zaka. Matokeo yake ya ile zaka tunayaona kitabu cha Mwanzo sura ya 15 ule mstari wa kwanza hadi wa 20. Bwana anamwambia Ibrahimu, mimi ni Bwana niliyekuleta toka Uru wa Kaldayo. Maana yake anamkumbusha kabila lake, maana yake anamkumbusha ukoo wake, maana yake anamkumbusha alikomtoa. Na wewe kuna Mungu mahali alikokutoa. Bwana anamwambia Ibrahimu, mimi ni Bwana niliyekuleta toka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii kuwa urithi. Kwa wale wasiofahamu, Ibrahim kwa asili yake ni Mkalidayo, na Wakalidayo wanapatikana Mesopotamia, na Mesopotamia ndiyo Babeli, kwa leo ndiyo nchi ya Iraki. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa anatokea Iraki, na ukisoma Biblia kwa utulivu, Iraki ndipo ilipokuwepo Edeni, kwa sababu ule mti, ile mito miwili iliyotajwa kwenye kitabu cha Mwanzo iko Iraki. Mto Frati na mto Tigris iko Iraki. Unaona leo wana wa Israeli hawa wanapigana vita na Irani. Irani ni mwana wa Shemu, anaitwa Elamu. Irani unamsoma Yeremia 39 mstari wa 34 na wa 35, au unaweza kaenda mpaka 38, unamuona Elamu. Kwa Elamu ni mwana wa Shemu, Shemu ni mwana wa Nuhu, na Ibrahim ni mwana wa Nuhu. Wale ni ndugu na sisi ni wana wa Nuhu. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, Misri ni jina la mtu, yeye akasema ni jina la nchi. Kasome kwenye Biblia, wana wa Nuhu mpaka Misri yumo. Kwa Mungu alipomtoa Ibrahimu, anampa agano la urithi. Maana yake anamdhamini katika nchi ya Wakanani, na Wakanani ni wana wa Nuhu. Bwana akampa urithi wa Kanani. Maana yake tunaona Ibrahim anatoa zaka, zaka inamfungulia mlango wa urithi, na wewe ukitoa zaka, Mungu anakufungulia mlango wa urithi. Zaka inatolewa kwa imani ili Mungu afanye agano la kiudhamini. Kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 18 hadi 20, Biblia inasema Mungu akafanya agano na Abraham na kuonyesha kwamba ili agano lilisimamia zaka. Tutakwenda kuona kitabu kile cha Waebrania 7 mstari wa kwanza hadi wa 22. Biblia inaeleza habari ya zaka. Tena yawezaje kusemwa kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10? Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkisedeki alipokutana naye. Kwa Biblia mahali hapa inahusanisha tukio la Mwanzo 14 kwamba wakati Ibrahim anatoa zaka, anatoa fungu la 10, Kwenye viuno vyake alikuwa amebeba watoto wake na watoto wa kimataifa. Wakati Ibrahim anatoa zaka alikuwa hana mtoto, lakini Biblia inasema kwenye viuno vyake, maana yake alikuwa amebeba watoto wa kiimani. Ndiyo maana hata sisi ni wazao wa Ibrahimu kwa imani. Kwa nini? Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Kwa wale ambao mnasoma Biblia na mnasoma vitabu tulivyoandika, narudia, karibu dini zote zinaamini katika Ibrahimu. Ikiwa na maana wa Kristo baba yao wa imani ni Ibrahimu. Waislamu baba yao wa imani ni Ibrahimu. Wayahudi baba yao wa imani ni Ibrahimu. Ndiyo maana siku za mwisho inakwenda kutengenezwa dini moja inaitwa Abrahamic Family, ama kwa kifupi inaitwa Chrislam. Kwa unapoona vita, mfano vita hivi vinavyopiganwa, lengo ni kuondoa mtu mmoja kuwa na nguvu. Wanapiga ili ifike sehemu sasa, tufike sehemu sasa watu wote duniani wataabudu kwa Mungu wa Ibrahimu tu, uruhusi kutaja mwingine. Kwa hiyo kutakuwepo na serikali moja, kutakuwepo na sarafu moja, kutakuwepo na dini moja. Viongozi wote wa dini unazozijua kubwa wamesha saini mkataba, na hekalu la kusalia limeshajengwa, moja liko Dubai, Abu Dhabi, lingine liko Ujerumani na lingine liko Urusi. Kwa hiyo hawa wote wenye siasa kali za kidini watasambaratika ili ifike sehemu Umoja wa Mataifa unakuja kuraise one government, dini moja, serikali moja na sarafu moja. Dunia wanasema wanatafuta amani. Lakini wakati hayo yanafanyika, wale wateule walio na agano la udhamini tutakuwa tumepaa, tuko mbinguni kwa Baba. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo dunia haitaruhusu hawa wafia dini kuendelea kuwepo martyrs. Kwa hiyo ndio maana unaona hii vita ya Irani nyuma yake pia ni vita ya kidini, kwa sababu wale wana msimamo mmoja wa dini ni lazima waminywe minywe, wapigwe pigwe mpaka walikonsaili kuwa ni Waislamu wa kawaida. Najaribu kufundisha uelewe. Kwa lakini lengo kubwa ni mpinga Kristo ajifanyaye Mungu apate nafasi ya kutawala dunia. Ni lazima vita vipigwe. Kwa hiyo hii vita unaweza ukaishabikia kwa macho ya kawaida, uelewi unakoelekea. Wewe sali Baba yetu uliye mbinguni, tuende mbinguni tu. Kwa hiyo kisoma ile Yeremia niliyokuambia 39, Biblia imesema Elamu lazima apigwe, lazima asambaratishwe. Ni unabii. Lakini lengo la vita ni nini? Kutengeneza serikali moja. Lengo la vita ni nini? Kutengeneza dini moja. Lengo la vita ni nini? Kutengeneza serikali moja. Soma vitabu uelewe, na viongozi waliosaini picha zao zimo kwenye kitabu wanasaini. Kwa wale wapenda dunia ambao wanafikiria bado tupo, mimi nataka niwaambie Bwana Yesu anarudi kulichukua kanisa. Vitatokea vita mahara mahara. Kwa hiyo zaka ni lango ambalo inabidi ulielewe. Kitabu cha Wagalatia 3:7, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Kwa hiyo hakuna mwana wa Ibrahimu anayeishi horera horera. Kila mwana wa Ibrahimu anayetarajia kwenda mbinguni anaishi kwa imani, na imani mojawapo ni kutoa zaka. Kwa hiyo msingi wa pili, kutoa zaka ni tendo la kiimani linalokupa haki ya udhamini kiagano. Utasoma kitabu cha Waebrania 7 ule mstari wa kwanza hadi wa 22. Kutoa zaka ni kitendo cha imani. Kwa zaka inatolewa kwa misingi ya imani, maana wale walio wa imani ndio wana wa Ibrahimu. Kama Ibrahimu alitoa zaka, na sisi tunawajibika kutoa zaka katika Kristo Yesu. Zaka kamili inatolewa kwa imani mbele za Mungu ili kuleta mambo ya msingi. Sasa katika hili la kutoa zaka, zingatia yafuatayo. Kutoa zaka kama imani, zingatia yafuatayo. Jambo la kwanza, piga vita vya imani. Utoe zaka kamili kwa imani, kwa sababu kutoa zaka ni vita vya kiimani. Shetani mwana wa rahana siku zote anapambana kwenye lango, hataki Mkristo atoe zaka, lengo ili ammiliki kiuchumi. Nenda Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 13, lakini soma mstari wa 5, wa 6, wa 7 na wa 8. Shetani akampandisha Yesu, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Halafu akamwambia, ukinisujudia hivi vyote nitakupa wewe. Kwa hiyo kilichokuwa kinatafutwa pale ni kusujudu. Unapotoa sadaka maana ya zaka, maana yake unamwabudu Mungu. Unatoa zaka ni ibada kwako, maana yake unamsujudu Mungu. Na shetani anataka asujudiwe yeye. Kwa kwenye ulimwengu wa roho wako wanaopeleka shetani, wanaopeleka sadaka zao, zaka zao kwa ibilisi. Kisoma Walawi 17:7 anasema msitoe sadaka zenu kwa majini tena. Kwa kuna watu wanatoa zaka kwa majini, kuna watu wanatoa sadaka kwa majini. Lakini wewe uliyeamini ukaokoka, sadaka yako utaileta kwa Bwana, sio kwa Mungu Ibanguise na Mungu Mukuna. Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Kwa kutoa sadaka ni vita ya kiimani. Kutoa zaka ni vita vya kiimani. Wengi hawawezi kutoa. Unapata shilingi 1000, kutoa shilingi 100 ni kazi. Unapata shilingi 10,000, kutoa shilingi 1,000 ni kazi. Unapata 100,000, kutoa 10,000 ni kazi. Unapata milioni, kutoa laki ni kazi. Safari yake sio nyepesi. Lakini yule azuiaye anazuia miguu ya imani, kwamba huyu Mkristo asitoe, na akitoa, asipotoa maana yake wanakukamata, wanakumiliki. Kitabu cha Ufunuo 18 ule mstari wa 3 anasema, na wafanya biashara wa nchi wanapata mali kwa kiburi cha shetani. Kwa wale wanaompa shetani wanavyompa, wanapata mali kwa kiburi cha shetani. Na wale tunaompa Mungu sadaka, tunapata mali kwa mkono wa Mungu. Kwa kwenye biashara hakuna mtu asiye na mfumo. Kama hauko kushoto lazima uwe kulia. Kama hauko kwa mganga lazima uwe kwa Mungu. Lakini kila madhabahu inayompa mtu nguvu ya kufanya fanyacho lazima iwe na sadaka juu yake. Kitabu cha Hesabu 23 mstari wa kwanza hadi ule wa 23, anamwambia Balaam mganga wa kienyeji, anamwambia Balaki, simama karibu na sadaka zako. Anafanya uganga lakini kuna sadaka madhabahuni. Kwa hiyo Biblia inataka Mkristo usimame kwa imani, upigane vita vya kiimani ili ushinde kwa imani. Imani kazi yake ni nini? Ni kuunganisha zaka yako na kesho yako. Imani kazi yake ni nini? Imani katika kutoa zaka inaunganisha zaka yako na kesho yako. Kwa hiyo Biblia inasema Timotheo wa kwanza 6:10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Mkristo, Biblia inasema Bwana atakupa fedha, lakini usipende fedha kuliko Mungu. Kwa kitendo cha kushindwa kutambua kwamba Mungu ndiye amekupa, maana yake umependa fedha kuliko Mungu. Wakristo wengi tunashindwa. Ikifika swala la uaminifu, wengi tunashindana na tunafarakana na imani. Kaka yetu na dada yetu Anania na Safira kiliwakuta. Ashukuriwe Mungu, inawezekana wewe hujapatwa na baya, lakini hawa ndugu zetu walikufa, kilichowaua ni kufarakana na imani. Mtume Petro anawaambia, kwa nini shetani amewajaza moyo wenu maneno ya uongo? Kwa nini mmeamua kumwambia Mungu uongo? Leo Mkristo unapopata Mungu anachopitisha mkononi mwako, ukashindwa kukiweka mbele za Mungu, ukasema kwa sababu una njaa, unageuza jiwe kuwa mkate. Kitabu cha Luka sura ya 4, turudi pale mstari wa kwanza hadi wa 13. Jaribu lililomkumba Yesu pale baada ya maombi ni njaa. Wakati amemaliza maombi, shetani anamwambia, Bwana mkubwa, si una njaa? Geuza jiwe hili liwe mkate. Lakini ashukuriwe Mungu, Yesu alishinda jaribu. Wakati wewe hauna kitu, unalia, Mungu anakupa kitu. Kwa sababu ya njaa ulio nayo ya kimatumizi, Kwa sababu ya njaa ulio nayo ya kimaisha, unaamua kula visivyoliwa. Tumepigwa marufuku. Kama Mungu anasema usile, wewe upasi kula. Kumbukumbu la Torati 12:17, usile zaka nyumbani mwako. Hata kama una njaa, Mungu sio shemeji yako. Hata kama kuna njaa, Mungu sio babu yako. Acha masiara wewe. Kila mtu awe mwaminifu. Kumtumikia Mungu ni uaminifu. Wengi wamekwama, wamekwamia kwenye mlango unaitwa uaminifu. Na Bwana anataka nikueleze mpendwa, haya maisha kuyachagua, bali Mungu amekuchagulia. Kwa sababu Mungu amekuchagua na amekuita, ishi na yeye aliyekuchagua. Usiwe mwesherati kama Esau aliyeuza uzaliwa wake wa kwanza kwa chakula cha siku moja. Unaweza ukala zaka kwa sababu una matatizo, una kodi ya nyumba, sijui una kodi ya nini. Huo ni utoto. Esau kilichomponza hakuthamini nafasi. Na wewe Mkristo, kabla hujatoa zaka yako, thamini nafasi uliyopewa katika Mungu. Wakati wenzako wanarara wamefunga ilizi 7-7, wewe unarara usingizi mwema ukizungukwa na malaika. Wewe sio mtu wa kawaida. Bwana amekuchagua. Uheshimu Bwana aliyekuchagua. Ishi na Bwana aliyekuchagua. Wenzako wanahangaika, wana waganga wa kila namna, wanatoa kafara, lakini damu ya Yesu inanena mema juu yako. Kwa nini unakataa kumheshimu Mungu? Leo rudi kwa Bwana Yesu, mwambie Bwana, nilikosea, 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 sasa narudisha heshima yako. Bwana anasema kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Kama mimi ni Mungu wenu, utukufu wangu uko wapi? Unapotoa zaka, maana yako na mheshimu Mungu. Hiyo ni Malaki sura ya 1 mstari wa 6. Anayenielewa aseme amina kwa Yesu. Mkristo unajifananishaje na mtu aliye na hirizi 7-3? Injili ya Luka 12:34. Yesu anasema viuzeni mlivyo navyo mkato. Maana yake unakwenda kuuza ulivyo navyo. Unauza biashara yako, unauza unachouza. Mwisho wa yote anasema leteni sadaka mje mbele zangu. Kwa hiyo nani aliyekuroga wewe mpaka unafanya mambo ya Mungu kwa mambo ya kitoto? Msingi wa tatu, tumia utajiri wako chini ya agano la udhamini wa Yesu Kristo ili akupe kesho yenye baraka na ustawi kwa kutoa zaka. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 17 hadi wa 19. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Bwana anasema walio matajiri, wale ambao ni matajiri. Bwana anasema uwafundishe wasijivune, maana yake wamtumainie Mungu sawasawa na Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa kwanza hadi wa 18. Bwana anasema utakapofanya biashara, Bwana anasema utakapojenga nyumba nzuri, Bwana anasema dhahabu yake itakapoongezeka, Bwana anasema biashara yake itakaposhamiri, moyo wako usije ukatukuka ukasema ni kwa nguvu zangu, ukasema ni kwa uwezo wangu. Hilo ndilo linalofanya utoe zaka. Yeyote Mkristo asiyetoa zaka, maana yake moyo wake umetukuka, hahitaji msaada wa Mungu kwa sababu anayaweza yote. Moyo wako usijivune ukaacha kutoa zaka. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa kwanza hadi ule wa 18. Bwana analionya Israeli kwamba maisha yenu hayatabaki kama yalivyo. Kuna wakati milango itawafungukia, msijivune. Kristo ndiye mdhamini wetu. Kristo ndiye mdhamini wa biashara. Kristo ndiye mdhamini wa maisha yako. Lazima uishi kwenye agano la udhamini. Yesu anasema kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Maana yake unamkaribia Mungu.
Lakini unaposhindwa kutoa zaka, maana yake unamsukuma Mungu aende mbali na wewe. Unapotoa zaka ni njia ya kumkaribia Mungu. Unapoacha kutoa zaka, maana yake unasukumia mbali Mungu. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18 na wa 19. Anasema, mwanangu Timotheo, na kuwakabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Mkristo aliyeangamia kwa habari ya imani hatoi zaka kamili. Hautakuwa wa kwanza. Wa kwanza ni blaza Kaini. Mungu anamwambia leta kamili, yeye alileta anavyotaka. Mwanzo sura ya 4 akafa. Hautakuwa wa kwanza. Kuna braza anaitwa Anania na sister anaitwa Safira. Matendo ya Mitume 5 waliangamia kwa imani. Walikwenda kusali kwa imani na wakafa kwa imani na wakaenda jehanamu kwa imani. Kwa imani yako usipoiangalia itakutesa. Imani inakupa dira mpya. Kwa hiyo Timotheo anaambiwa haya maneno ya imani usiyasukume. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi zaka yangu napeleka kwa yatima. Biblia inasema zaka inapelekwa madhabahuni, sio kwa yatima. Yatima peleka zawadi. Bwana ameweka madhabahu anakokalisha jina lake, anakokulisha, peleka sadaka mahali pale. Lakini wengi wameisukumia imani mbali. Kwa hiyo sio kila sadaka ni ya kula mapochopocho. Sio kila sadaka ni ya kunywa juisi. Sio kila sadaka ni ya kununua nguo mpya. Sadaka za Mungu zinatumika kwa malengo. Na wewe sio kila mapato ni ya kunywa juisi. Na sio kila mapato ni ya kununua nyama. Kama bado hujakabidhi vya Mungu, kabidhi vya Mungu alafu ndo kale nyama yako. Je, mwanadamu anaweza kumkaba Mungu? Ndio. Kwa hiyo wapendwa wana wa Mungu, haya mambo ni mazuri na ni mema. Lakini msingi wa nne, kutoa zaka chini ya agano la udhamini wa Yesu Kristo kunakupa kushinda dhidi ya kinachoshindana na wewe. Unapotoa zaka, Mungu anakushindania. Unapotoa zaka, Mungu anakupigania. Malaki 3:11, nitamkemea mshindani wako. Watakuja njia moja, atawatawanya njia saba. Watakuja na uganga na uchawi. Bwana atasema kwa mtoa zaka, hapana uganga, hapana uchawi. Kwa hiyo zaka, Bwana atamkemea mshindani wako. Lakini Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 15:57, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake ushindi wetu upo kwa Bwana, ushindi wetu hauko kwetu. Kwa hiyo nakuta mtu anakuambia, mchungaji, nimefunga lakini naona nashindwa. Kufunga kwako hakuleti ushindi, mdhamini wako ndiye anakuletea ushindi. Na wachungaji wengi wanakwepa kufundisha somo la zaka, wanaogopa kulaumiwa kwamba wanapenda pesa. Na Wakristo mna midomo. Somo likifundishwa kama hili, kuna wengine wanatukana. Lakini hatuogopi kutukanwa, tunakufundisha ili uende mbinguni. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Usimpe shetani nafasi. Kama mali inaweza kumezwa na mali inaweza isimezwe. Usimpe shetani nafasi akameza faida yako ya uchumi, akameza faida yako ya biashara, akameza kesho yako. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 8 hadi wa 10, Biblia inamtaja shetani kama mmezaji. Kwa Biblia inasema shetani Ibilisi, yeye huzunguka zunguka kila mahali akimtafuta mtu wa Mungu ameze. Kwa hiyo kama biashara yake imemezwa, utakuwa hamna kitu. Kama kesho yake imemezwa, utakuwa huna kitu. Kwa hiyo ni lazima kila mtu aliyeokoka umdhibiti shetani asikumeze. Ukitaka maisha yako yamezwe, fanya masiara. Kwa ibada ya leo ni ibada ya kutafakari. Bado unaye mdhamini, bado upo chini ya agano, acha kwenda bila utaratibu. Ndugu zangu, Bwana anasema msingi wa 5, usile zaka. Usile zaka, maana unapokula zaka unamfanya ibilisi akumeze. Anakumeza kwenye kifungo cha urithi, anaupiga urithi wako na kwa kama Esau alikula dengu ya siku moja ikala maisha yake. Unaweza ukasema zaka ya mwezi huu ngoja nile, kumbe nakula mwaka mzima. Biblia inasema usiwe mwesherati kama Esau ambaye aliuza uzaliwa wake kwa sahani ya ubwabwa.
Kwa hiyo leo rafiki yangu una shilingi 10,000, kutoa 1,000 inakushinda nini? Leo braza una raki, kutoa shilingi 10,000 inakushinda nini? Leo wewe una machungwa 10 kwenye kapu, kutoa chungwa moja kuna kushinda nini? Lango la pili la udhamini kwenye sadaka ya Pasaka. Sadaka ya Pasaka inatufungulia lango la kutoka kwenye laana za ukoo, kutoka kwenye laana za familia, kutoka kwenye laana za kabila na kutoka kwenye laana za taifa. Kutoka 12:13 anasema, nitakapoiona damu, nitakapoliona agano kwenye mlango. Lango la nne linalofunguliwa unapoachilia sadaka ya Pasaka. Pasaka inafungua lango la utajiri. Kitabu cha Kutoka 11 ule mstari wa kwanza na watatu, akawaambia, waambie wanaume na wanawake watake fedha, waambie akina mama, waambie na vijana, waambie na wababa watake fedha, manake watake uchumi. Biblia inasema wana wa Israeli hawakutoka mikono mitupu, walitoka na fedha. Na uokovu wako ukitaka usiende mikono mitupu, kuwa mwaminifu kwenye hili neno. Mdhamini akawapa kupendelewa. Lango la tano linalofunguliwa ni lango la umiliki. Unapotoa sadaka ya Pasaka inakupa udhamini kwenye umiliki. Isaka anakimbia Gerari kwa sababu mazingira ya Gerari sio rafiki. Bwana akamwambia usitoke Gerari, rudi kwenye agano mwanangu. Isaka aliporudi kwenye agano, Biblia inasema mwaka ule ule aliyofanya agano na Bwana akalima shamba, na jioni ya leo kafanye biashara, kalime shamba, kafuge pale pale ambapo walikwambia haufugi, by power by force, Bwana anakwenda kufungulia lango ya kupamiliki. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Watu wa Gerari wakashangaa, huyu baba alikuja hana kitu, sasa ni tajiri. Wakamwambia utoke kwetu, wakamwambia ondoka, wakamwonea wivu. Kuna watu dada watakuonea wivu, usije ukasema nina roho ya ukataliwa. Hao wana wivu, ni kawaida yao. Ukiwashinda kiroho, ukawashinda kiuchumi, lazima wanune. Walionuna wataendelea kununa. Wenye furaha piga makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa hiyo tunaona mtu wa Mungu akamiliki, na wewe Mungu akupe kumiliki. Lango la sita linalofunguliwa unapotoa sadaka ya Pasaka na kutoa zaka kamili, Bwana atafufua miradi iliyokufa, inafufuka, inarejeshewa uhai. Kasome Mathayo 28. Yesu akafa siku ya kwanza kaburini, siku ya pili kaburini, siku ya tatu akafufuka. Yesu ni sadaka ya Pasaka. Nenda Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi 22, Biblia inasema Isaka alipokwisha miliki Gerari, watu wa Gerari wakamfukuza. Lakini kabla ya kumiliki walikuwa wamefukia visima vyake vya maji. Isaka alirithi visima vya maji toka kwa Ibrahimu, akuvilinda, wakavifukia. Usipotoa zaka kwa uaminifu, miradi yako wataifukia. Wakati anahangaika niende Misri, Mungu akamwambia, sikiliza, baba yako nilimbariki kwa sababu alishika maagizo yangu. Mkristo, ukitaka mradi wako, huduma yako isifukiwe na wafukiaji wanaofukia, hakikisha eneo la zaka unawakamata vizuri. Kwa Isaka akarudi, Biblia inasema akafukua vile visima. Na ibada ya leo, kisima chochote kilichofukiwa tunakwenda ukifukua. Wewe uliyekufa zaka, uliyekufa kizaka, leo fufuka tukafukue na visima vyako. Nataka niongee katika maneno haya. Wakati namuomba Bwana alinisisitiza kwamba nitakapofika kwenye eneo la kufukua niwatangazie kwamba ibada ya leo ni ibada ya kufukua kila mradi uliofukiwa, kila karama Kilichofukiwa, kila kipawa kilichofukiwa. Oh my God, sema amina kwa jina la Yesu. Tunapoenda kuomba siku ya leo ni ibada ya kufukua. Maombi yetu yanasimama hapo kwenye kufukua. Lakini ili Mungu afukue, usiwe mwesherati kama Esau, ukauza haki yako mbele za watu. Ya saba ya mwisho, hii nirudi hapo. Unapotoa sadaka ya Pasaka, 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 Pasaka. Pasaka ni sadaka ya familia. Kila nyumba waliambiwa watoe Pasaka. Kitabu cha Kutoka sura 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kila nyumba waliambiwa watoe Pasaka. Ilikuwa inafungwa nini? Kwa nini itolewe na familia? Maana yake ni hii. Unapotoa sadaka yoyote ina malengo, na ibada ya leo ina lengo, na lengo lililopo ni kufukua vilivyofukiwa. Kila familia watoe sadaka. Inafungua lango la saba, linapatikana Isaya 54:13. Na watoto wako uliowatolea sadaka, watafundishwa na Bwana. Kwa leo naweza ukawa unahangaika. Wiki ijayo ni wiki ya Pasaka. Tutakwenda kutoa sadaka za Pasaka wiki ijayo. Lakini kila mtoto aliyoko ndani ya nyumba yako mtolee sadaka ya Pasaka, ili Isaya 54:13 itimie kwake. Na watoto wako watafundishwa na Bwana. Maana yake watatengwa na roho za kurithi, yale madegedege, yale mabangibangi, yale mapombe pombe, yale ya umaraya umaraya hayataingia kwa watoto wako. Kutoka 8:22-23. Nami nitaweka mpaka, nitatenga kati ya uzao wako na uzao wao. Kwa hiyo hata kama umetoka kwa uzao wa wabeba madogori, mwanao hatabeba dogori, kwa sababu ya hili utakalolifanya ukaweka mpaka. Pasaka ni kuweka mpaka. Unaiambia miungu ya Misri hamvuki. Hata Farao alipojaribu kufuatilia alikufa maji. Kutoka 14. Na watazama sana wanaokufuatilia. Sadaka ya Pasaka ni kuweka mpaka. Andika. Unaweka mpaka, maana yako unazuia. Kwenu unapafahamu, mashangaza waolewi, wajomba warabangi, mababu wacheza ngoma, ndiko ulikotokea huko. Na miungu inahangaika, majoka yanahangaika, machui yanahangaika, mafisi yanahangaika, wanataka uzao wako waumeze. Unapotoa sadaka unamwambia Bwana, wa kwangu hawatamezwa na nyoka, hawatamezwa na chui, hawatamezwa na fisi, nimewaweka wa kwako wawe wako. Yoyote ambaye adui amemuonea akamfukia, inawezekana amefukia vyeti vyako, wamefukia elimu, wamefikia karama, wamefikia kipawa, wamefikia uchumi, wamefikia afya, wamefikia watoto, wamekufikia sura yako uonekani. Leo ni leo utaonekana. Mwambie Mungu, walifukia kitu changu, nakijua. Tunakwenda kuomba sasa. Fumba macho yako, dua maneno haya. Naambiwa ndani kuna watu ambao mliacha kutoa zaka kwa Mungu wenu. Wengine ni kwa sababu hamkuthamini nafasi ambayo Mungu aliwapa. Mungu aliwapa nafasi, hamkuitumia. Bwana yupo kazini siku ya leo. Bwana anataka kila mmoja arudi kwenye nafasi yake. Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, leo nainuka tena, naomba rehema zako. Bwana wa rehema, we shetani, toka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, fumba macho yako, tulia. Baba mtakatifu, leo ni siku ya vita kama vita nyingine upiganwa. Wewe Jehova Erigobori, Mungu mwenye nguvu, wako waliofukia visima kama walivyofukia vya Isaka. Wako watu Bwana umeniambia wamefukiwa. Leo umenipa amri ya kufukua chochote kilichofukiwa katika ulimwengu wa roho. Walifukia roho ya utoaji asitoe, walifukia Karama yake isifanye kazi. Walipita mlango wa kukosa uaminifu. Yoyote ambaye karama yake na kipawa chake kimefukiwa, Bwana anamfungulia lango la kutoka. Piga kelele na macho yako yatoke upate kuona. Huyu mama mlimlisha chakula kwenye ndoto. Leo napambana na lango la kuzimu, lango la giza. Piga kelele kwa damu ya mwana-kondoo, piga kelele kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kupiga kelele wewe uliyefukiwa. Kaburi ya Wasukuma, piga kelele. Kaburi la Wahehe, piga kelele. Tunaondoa kifusi walikufukia, piga kelele leo. Mwambie Bwana, na kuinulia mikono, naondoa Bwana walionifukia. Anza kukemea, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Inua mikono yako, kila mtu kemea. Hakuna maombi kwenu, kemea kwa nguvu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu iliyokufukia leo inaondoka, leo inaondoka, leo inaondoka, leo inaondoka, leo inaondoka, leo inaondoka, leo inaondoka. Walikufukia leo naondoa hicho kifusi chao kwa damu ya Yesu. Tunamaliza maombi. Kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu, piga leo, tupa kifusi, tupa kifusi, tupa kifusi walichokuwekea, tupa kwa nguvu, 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 tupa kwa nguvu. Hicho kifusi anza kutupa, anza kutupa kwa damu ya Yesu. Kemea, tupa, tupa, tupa roho ya usingizi, tupa umaskini wao. Inua mikono, anza kutupa, piga kwa nguvu. Roho ya huzuni kemea leo, roho ya kukata tamaa kemea leo, roho ya miungu kemea leo, kemea, kemea kwa nguvu. Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana.